Mzunguko wa nje mpaka hapa tulipo sasa hivi ni eneo hili hapa. Kwa hiyo kinachoonekana kwa rangi nyeusi katika mzunguko wa ndani, hizo ndio barabara zetu ambazo zina urefu wa kilomita 13.5 na zimekamilika kwa kiwango.
Uzinduzi wa barabara hiyo mpya. Asante sana. Mheshimiwa, ungekamata na hizo gia hizo. Asante sana, mheshimiwa.
Uwekezaji, lakini vile vile kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi kwa ujumla unakuwa. Kule Unguja kuna watu wengi wanataka kuwekeza kwenye viwanda vya kuchakata mazao ya bahari. Mimi nilipofika hapa nikaiona hii bahari na hizi barabara hapa, nataka nikawashawishi wote waje huku. Hakuna sababu kwa nini waanze kuhangaikia ardhi kule wakati ardhi ipo, miundombinu ipo, kuanzisha kiwanda tu hapa wakaanza kazi ile. Kwa hivyo tutawashawishi waje huku. Lakini kama alivyosema naibu waziri wa ujenzi pale, kazi nyingi zinaendelea kufanyika hapa Pemba kwenye miundombinu. Barabara zinajengwa kila upande. Uwanja wa ndege karibu utaanza. Bandari ya Shumba inajengwa, bandari ya Mkoani imekamilika. Alimradi baada ya muda mfupi sana Pemba hii itafunguka sana kiuchumi. Baada ya airport na miradi mbalimbali ya kiutalii inayoanza hapa, viwanda vitakavyokuwa hapa, barabara hii ya kutoka Chake Chake kwenda Mkoani, Chake Chake kuja huku Wete, bila ya shaka tutaifungua Pemba kwa kiwango kikubwa, na hii ndio dhamira yetu toka mwanzo, na alhamdulillah baada ya miaka mitatu tunaona kuna mafanikio makubwa. Miaka miwili iliyobaki tutaongeza juhudi ili tuyakamilishe yote. Ilani ya uchaguzi kama ilivyosema, tulikuwa tunahitajika kujenga barabara kilomita 200 tu, lakini tuko 800. Na hivyo hivyo kwenye elimu, na hivyo hivyo kwenye sekta nyingine. Kwa kweli kazi iliyofanyika ni nzuri, palipobaki ni padogo, tutahakikisha tunakamilisha yote. Wizara ya Kazi, Uchumi na Uwekezaji kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuja na mpango huu, na kwa kweli leo umetimia, nimefarijika sana. Kilichobaki hapa ni kuwaweka tu wawekezaji hapa waweze kuwekeza ili uchumi wa nchi yetu uweze kupaa zaidi. Nimeambiwa tayari kuna wawekezaji ambao wako tayari kuja. Nataka wizara msicheleweshe kazi hiyo. Hakikisheni hilo jambo linakamilika kwa haraka. Wananchi wanataka kuona viwanda hapa. Wananchi wanataka ajira hapa. Wananchi wanataka uchumi wao ukue. Kwa hiyo bila shaka kama serikali tusicheleweshe. Tufanye haraka, watu wawekeze, vijana wetu waweze kupata ajira. Hilo ndio kubwa. Na hakikisheni watu wote wanaokuja kuwekeza hapa, kipaumbele cha kwanza kinatolewa kwa vijana wa hapa hapa, sio kwingine.
Lakini nitapenda kuwashukuru sana wananchi wa Micheweni sana kwa kuja hapa leo kuungana na sisi katika suala hili adhimu la ufunguzi wa hizi barabara. Barabara hizi ni kwa faida yenu wenyewe, hilo mlijue, na ndio maana serikali hii ya awamu ya 8 nia yake ni kuleta maendeleo kwa wananchi wote ikiwemo hapa Micheweni.
Baada ya mheshimiwa kumaliza.
Hapa hapa.
Sana nashukuru. Nashukuru sana. Mzee niangalie ulevu.
Haya, mwalimu, geuza hivi apige picha basi.
Asante, asante.